J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Godlisten MURO, Young Africans ameweza kurejea Stephane Aziz Ki ambaye ndio top scorer wao kwenye squad ya Young Africans, lakini ndiye kwenye ligi mpaka hivi sasa ana mabao 10 na ana assist 2. Anarejea sasa kuelekea katika mchezo wa Prison. Kitu gani ambacho kitaongezeka kwenye squad ya Young Africans kuelekea katika mchezo huu?
Imethibitishwa, sio?
Haijathibitishwa, lakini huenda kama atakuwepo kwenye mipango ya mwalimu.
Yes, of course. Nafikiri ni juu ya benchi la ufundi. Kwa sababu mwalimu anaweza akawa na plani yake ambayo itajaribu kuweka bila Aziz na itajaribu kuweka akiwepo pia Aziz Ki. Nafikiri kwa mchango aliokuwa nao kabla ya ligi kutamati, kabla ya ligi kustop kwenda break ya AFCON, nafikiri Young Africans alikuwa ameishia kwenye mchezo wa 11.
Ndio.
Simba alikuwa mchezo wa 10, sio? Yeah. Azam ndo alikuwa amewazidi michezo 13.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya michezo 11 mjomba amehusika kwenye mabao 12. 10 ya kufunga, mawili ya kuassist. That means alikuwa na wastani wa kuhusika kwenye bao kwenye kila mchezo.
Kabisa.
Na bado chenchi ikabaki ya bao moja. Si ndo maana yake? Kwa hiyo hapo unamuongelea mchezaji mwenye namba nzuri, brother.
Kabisa.
Unaongelea mchezaji ambaye namba zake zinakuonyesha ubora wake kwenye eneo la kiwanja. Kwa hiyo kwa Aziz Ki kurejea kwa Young Africans, nafikiri inaweza pia ikamweka mwalimu katika eneo huru sasa. Kwa sababu imekuwa inaonekana kama mwalimu anapigiwa kelele kuhusiana na hawa kina Pacome, kina Maxi, sometimes sabu zinafanyika na kadhalika, lakini wengi wanakimbia kusema labda kwa sababu hatuna Azizi, hatuna Diarra. Anaporejea ni solution nyingine kwamba yes, of course players wapo. Ikitokea timu kweli imekamatwa kwenye standard ya mchezo, unaona kabisa hakuna cha kusingizia. Na ikitokea timu inafanya vizuri, unaweza ukaanza kupoint out zile fact kwamba hii ilikuwa ina ukweli, unatiki. Azizi alikuwa na sehemu yake ya ubunifu, unatiki. Mchango wake katika mchezo baada ya mchezo, kulainisha safu fulani ya ngumu katika mchezo. Nafikiri hicho of course kwenye mipira iliyokufa, kwa sababu kabla hajaondoka aliscore bao la mwisho kwa mpira uliokufa. Mchezo uliofanyika Jamhuri Dodoma, mchezo dhidi ya Tabora. Kwa hiyo uzuri aliondoka kwenye ligi akiwa amescore. Kwa hiyo atarudi akiwa na confidence kubwa. Na kingine kikubwa ni performance aliyokuwa nao kwenye michuano ya AFCON. Yes, Burkina Faso walikuwa na performance nzuri sana. Miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri sana miongoni mwao ilikuwa ni Burkina Faso. Nafikiri walikuwa kwenye kundi moja na Tunisia, walikuwa kwenye kundi moja na Mali, pamoja na Namibia, kitu kama hicho. No, Mali alikuwa na South Africa, alikuwa na Namibia na alikuwa na Tunisia. Burkina Faso hawakuwa kundi la kina Aziz Ki. Burkina Faso walikuwa na Algeria, walikuwa na Mauritania. Hapana, walikuwa na Algeria, Mauritania na Angola. Ndio walikuwa kundi lao moja, ambao mechi yao dhidi ya Angola walifungwa kama unakumbuka. Lakini Aziz Ki ndo alikuwa miongoni mwa wachezaji, kwanza ndo alikuwa anaongoza kwa wachezaji waliotengeneza nafasi, sio kwamba zimekuwa mabao, wale ambao ni wameongoza kwenye chances created. Kwa hiyo alikuwa ndo best player wa mechi, best playmaker wa mchezo wa Burkina Faso dhidi ya Angola. Na ukumbuke Angola iliingia msimu huu ikiwa na viungo wa maana sana, hasa hasa kapteni wao Alfredo Kulembe Ribeiro. Jina lake alikuwa anajiandika nyuma Freddy, ana rasta hivi kama unamkumbuka. Miongoni mwa midfielder walikuwa bora sana, lakini Aziz Ki ni mechi ambayo kwangu mimi aliperform kwa ubora wa hali ya juu. Kiachana mechi yao ya Mauritania ambao walishinda bao 1-0, penalty ya Traore, kwa maana ya Edmond Traore. Ni Edmond Traore, Edmond Tapsoba. Lakini huu ni Bertrand Traore aliscore bao la penalty. Lakini mechi ya pili kama unakumbuka hakucheza kabisa. Mchezo dhidi ya Algeria ilikuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo anaweza akaja navyo kama vitu positive kwa Young Africans Kwanza ile experience ambayo tuliwahi kuzungumza kwenye segment kadhaa zilizopita, nini anachoweza kuwafaidisha Young Africans ni pamoja na ile experience kubwa ambayo alikwenda kuitengeneza kwenye michuano, lakini uwezo wake wa kucheza katika tactics bora za mwalimu na kutafsiri moments ndani ya uwanja kwenye tactics za mwalimu. Nafikiri hicho ni kitu ambacho ni positive zaidi kwa Young Africans. Amekwenda kucheza kwenye mechi zenye intensity ya juu. Umeona AFCON hii ilivyokuwa bora. Watu walikuwa na team ziko smart, team ziko tough, team zinacheza intensive kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake kinakuwa kinamuongezea hasa anapokuja kucheza kwenye ligi ambayo intensity sio ya kiwango hicho ambayo tumeiona kwenye AFCON. Kwa hiyo kwangu mimi naona positivity zaidi kwake kama atafanikiwa kuingia kwenye kikosi mapema, kama mwalimu atamweka kwenye mipango yake, ni kitu positive sana, kwa sababu timu kama Tanzania Prisons unaweza ukacheza nayo usipate nafasi nzuri sana kwenye open play, kwenye mfumo wa kawaida wa uchezaji uwanjani, ukafanikiwa kuipata labda kwenye set pieces, ni one of the best. Kwa hiyo kwangu mimi ni positive zaidi kuliko hasara ambayo labda walikuwa wanamkosa. Kama atarejea watakuwa na positive moment sana.
Sawa sawa, lakini tukitazama ile combination ya map sasa, kama atakuwa kwenye mipango ya mwalimu kuelekea katika mchezo huu, map combination inarejea, Prisons wafanye nini zaidi kuweza kuhakikisha watajaribu kuweza kuwazuia ipasavyo hii combination ya map, ambapo mpaka kwenye michezo ya 10 hivi wanaonekana kwamba hawa ndio wachezaji ambao wameshiriki kwenye idadi kubwa sana ya magoli ndani ya Young Africans.
Walikuwa tayari wameshashiriki kwenye mabao zaidi ya 22 wao tu, kama Map, Max Azizi na Pacome. Na kama unampata Azizi, maana yake unajua kuna mzigo unapungua kutoka kwa Pacome na Maxi. Si kwamba hawatatakiwa kucheza kwenye ufanisi wao, lakini kuna maeneo yale ya nani anabuni afu nani anakwenda kwenye hizo space ambazo tumebuni mpira uende. Maanake unakuwa unawapata players ambao wao wanafanya kazi kubwa sana kwenye final third kumalizia kile ambacho kinaandaliwa huku kwenye mpango. Whether Pacome ndo anaandaa mpango, Azizi na Maxi kwenda kufanyia kazi, whether Azizi ndo anauandaa, Maxi na Pacome, ama Maxi anauandaa, Pacome na Azizi. Nafikiri wakati mwingine kwenye combination play ile huwa inakuwa better sana mkiwa tayari mko na mtu mnayefahamiana naye sana. Lakini kwa Tanzania Prisons ambao wao ndo watareact kuhusiana na action inayotokana na hii map, mara nyingi ni discipline yenu kwenye position. Unajua mimi position yangu ni kukaba eneo la kulia, kinacho cost timu nyingi sana. Kwa sababu napocheza upande wangu wa kulia ndo upande wa kushoto wa mpinzani anakuja Maxi. Maxi anapotoka kwenda ndani, si mimi kutoka kumfuata ndani, ni mimi kubaki kwenye position yangu ambapo atakuja labda Pacome. Mimi natakiwa ni defend katikati. Katikati game inaanza nilikuwa nakabana na Azizi. Anapokwenda kushoto sio mimi kumfuata Azizi kushoto. Ndani atakuja Pacome, ni mimi kuendelea kubaki kwenye position. Kwa hiyo positional discipline ndo kitu pekee ambao mara nyingi kinazifanya timu ambazo zinaonekana ni timu za pili kwenye mchezo kusustain, kutoruhusu mabao ama kutopata madhara kwenye mchezo. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho mara nyingi makocha wengi wakubwa, makocha wa viwango vya kati wanakipigia kelele sana. Positioning discipline na shape ya timu kuendelea kusalia katika ubora wake. Maana bila hivyo corridors zile wanaita ball corridors, njia za mpira zinaweza zikakuadhibu, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanapiga pasi sahihi, wana ball control sahihi, wana uwezo wa kupenya wenyewe, wanaweza kustrike kutoka nje ya box. Wote wale wamesha score mabao kutoka nje ya box, wote washa score mabao ndani ya box, wote washafunga mabao sexy goals, yani yale magoli ambayo zimepigwa pasi, mtu ametap in, amegonga kisigino, kachopu. Yani ni watu ambao wanacheza, nasema football ya ghetto. Yani football ya ghetto tunasema ni football ya kimtaa ambayo ina skills nyingi nyuma yake. Kwa hiyo ni players wa aina hiyo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.